Hapa kwa maana ya ukaguzi.
Sawa.
Baada ya ukaguzi tunavuka daraja twende pale tukaongee na wananchi.
Ndio.
Karibu sana.
Mheshimiwa Diwani, mambo mazuri.
Salama salama.
Kule. Yeye ni tarehe 1 mwisho mwezi wa 7.
Sababu mimi napiga ngumi, si unajua kama mimi napiga ngumi.
Yule alijifanya mbunge yule.
Bwana, acha ugomvi bwana. Ndio bwana. Basi mimi nipite.
Kwamba maji yatapita kule, mengine yatapita huko. Tukajaza yale mawe, tukajenga ile kalavati ya mita 3.5. Tukategemea kwamba mvua haziwezi kuja nyingi. Mwezi wa tatu mvua zilirudi tarehe 17. Kwa sababu lililokuwepo haliwezi kuhimili, yakaondoa ili kalavati la hapa, yakafungua zaidi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba haiwezekani tena kuweka kalavati. Ikabidi tukatafute daraja. Ile daraja tumelitoa Katavi na parts zingine tulikuwa nazo. Kwa hiyo tukaanza kulijenga ile daraja. Haya madaraja ni ya muda. Ni ya muda.
Ngoja tuangalie.
Tunafunga rola. Lakini sasa 10 mpaka 15.
Kwa hiyo lililokuwepo actually ni hili ambalo Mungu amesaidia kwamba maji ya
Hili hapo. Lakini aliondoa chuma hizi zote.
kweli bado anaishi. Kwa hiyo sasa lile na lenyewe. Kwa hiyo hivi vifusi vitaendelea kujaza huko au huko hapana. Kwa hiyo sasa ile kiwanja cha ule lakini hapa ndo
Mkondo wa mawe. Naomba unaweza hapa kuna daraja ile la zamani pamoja na ile daraja.
hili, lakini bado imara chini.
Hili ni zima kabisa. Pale chini tumepanga boulders. Baada ya hapo ndo tukaweka zege. Yeah. Kwa hiyo hizo gabion ndo zinazoshika daraja zile kule na hizo huku.
Zile kule na hapa na hizo huko
Ndio. Chini tumeenda mita 1.5 kuchimba chini.
kwenye kuchimba pale katikati.
Tumezamisha lile box moja. Kwanza chini tumejaza mawe. Baada ya kupanga mawe tumeweka zege. Baada ya kuweka zege ambayo ndio yaliyoshika daraja upande huu upande ule. So boxes tumeweka hizo kwa ajili ya kingo za maji. Maji yakija yakigonga pale yaweze kuingia hapa, yaweze.
Shughuli. Sasa kwa hilo mnalisema la tempo, manake projection yenu litatumika kwa muda gani?
Huu mradi ukija, mradi mkubwa ukija wa barabara ndio huo sasa watakuja watadesign, tutadesign daraja lingine.
Ah, ule wa barabara ya Msembe.
Tutachagua hapa hapa daraja lingine ambalo lenyewe litakuwa lina upana sasa wa huu mto mpya sasa mpaka huko.
Wa kutoka mwanzo, okay, mpaka huko. Mheshimiwa Diwani, sasa yule bado anaishi pale? Lakini bado yupo. No, inabidi mumshauri bana, pale ni hatari. Sasa hili mtalifanyaje? Itabidi mlitoe, sio?
Ili hapa mashine itasukuma italitoa hivi kusudi.
Kijiko.
Pandisha juu mzee baba.
Dogo ndio
Makubwa, maandishi makubwa hayo yanasomeka.
Yanasomeka hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna furaha kubwa sana kwa kutembelea hapa, na bila kupoteza wakati nimuombe katibu tawala wa wilaya atoe utambulisho, alafu akukaribishe uendelee kuongea na wananchi wa Tungamalenga. Karibu sana.
Safi. Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni baadhi ya wananchi wa Idodi wamefika hapa kama tulivyopewa maelekezo kuwa wawepo hapa kwa wakati huu ili upate kuongea nao. Kabla fanya hivyo, mimi nayeongea naitwa Estomin Kyando, ni katibu tawala wa wilaya ya Iringa
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na msafara wako, awali ya yote tuwakaribishe sana katika kijiji cha Tungamalenga, lakini pia tuwape pole sana na safari. Kwa niaba ya wananchi wa Tungamalenga na kata ya Idodi kwa ujumla, tutoe pia shukrani kubwa sana kwa serikali ya awamu ya tano kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyika kwenye eneo letu la kijiji cha Tungamalenga. Kazi hii si ndogo. Toka mwezi wa kwanza tarehe 25 daraja hii ilivunjwa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha, lakini juhudi za serikali tuliziona. Kwa muda mfupi daraja letu lilitengenezwa, lakini mvua za mwezi wa tatu tena zikaleta uharibifu mkubwa, lakini tunashukuru bado serikali ilichukua juhudi kubwa za kuweza kurekebisha hili daraja letu, ambavyo kama hivi sasa unaona juhudi ambazo zinaendelea kufanyika na sasa hivi tunaendelea kupita. Ilikuwa hali ni ngumu kwa sababu kulikuwa hakupitiki, lakini kwa sasa hivi walau sasa tunaweza kupita kwa maana mawasiliano yanaendelea. Kwa hiyo nishukuru sana kwa juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya tano katika eneo letu hili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata mawasiliano. Na hivyo tuwakaribishe sana na msafara wako, muendelee na ratiba ambayo mmekuja nayo. Kwa majina naitwa Oleso Mtatukolo, ndo diwani wa kata hii ya Idodi. Asante sana.
na mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri. Mkurugenzi, punga mkono. Mkurugenzi, karibu punga.
Tungamalenga oye! Naitwa Robert Masunya, ndiye mkurugenzi wenu mtendaji.
Mnamjua? Ndio huyo bwana mwenye hela za maendeleo hapa. Kwa hiyo yale mabango tutamkabidhi.
Asante. Baada ya hapo, naomba nikaribishe katibu tawala wa mkoa ili atambulishe ugeni.
Oye! Tungamalenga safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wana Tungamalenga, tumeongozana na RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa. Tunaye meneja wa TANROADS mkoa, nafikiri yeye mnamfahamu, unaweza ukapunga kama hawakufahamu.
Tungamalenga oye!
Tunao waandishi wa habari kama mnavyowaona hapo, lakini tunao wataalamu kutoka ofisi ya contractor pia hapa ambaye mnafanya naye kazi hapo kwa muda wote, mnafahamiana. Na mimi niliyoko mbele yenu naitwa Happiness Seneda, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zungumza na hawa wananchi, na imekuwa ni ajabu sana wananchi wamefika wengi kwa wakati mmoja, na wao walikuwa wamekuja kukagua tu daraja. Lakini wananchi tunawashukuru sana kwa kuweza kufika, na mtakuwa na wasaa wa kama mna jambo lolote ambalo mnataka kumwambia mkuu wa mkoa, yuko atawasikiliza. Nimeona ile bango nimelichukua na tunakwenda kulifanyia kazi. Hatutaacha hata jambo moja ambalo halijafanywa kazi. Lakini kubwa kimsingi ndio kuja kukagua daraja hili ambalo serikali imeweka zaidi ya shilingi milioni 900 hapo mpaka ambapo mnaliona hapo mpaka kufikia panaweza kupitika. Hali yenyewe mlikuwa mnaiona jinsi ambavyo ilivyokuwa, na sasa mkuu wa mkoa amekuja kuangalia maendeleo na jinsi ambavyo sasa itaweza kufanya kazi kama ambavyo imepangwa. Sasa nitumie wasaa huu nimkaribishe meneja wa TANROADS aweze kutupatia taarifa fupi, na baadaye nimkaribishe mheshimiwa mkuu wa mkoa aweze kuongea na ninyi. Karibu.
Tulikuwa tunaifanya kwa wenyeji wa Tungamalenga, hii hali waliiona ilipotokea mwezi Januari. Ilipotokea mwezi Januari tukarudishia kalavati pale, lakini tena mwezi wa tatu ikaja kusomba tena. Kwa hiyo tukaamua kujenga hilo daraja ambalo lipo sasa, ni pamoja na barabara kuanzia Mapogoro. Waliofika pale Mapogoro waliona hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hili daraja tulimpata mkandarasi akatujengea pamoja na sehemu ya barabara.
Gharama ni wastani wa milioni 950 pamoja na sehemu ya barabara. Kwa hiyo tunategemea hili daraja litafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wanaofanya biashara huku wawe na amani kabisa. Kwa ufupi naweza nikaongea hivyo. Asante sana.
Nogage Makasi. Sasa kuna huyu Masai Yero Subai. Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa wa ngazi ya mkoa, wilaya pamoja na kata na kijiji, itifaki imezingatiwa. Kwanza niwapongeze sana wananchi kwa kujitokeza kwenu. Tumefurahi sana kuwaona. Mnakumbuka nilipokuja mara ya kwanza kukagua athari za mafuriko, wangapi walikuwepo? Tulipokuja kuangalia daraja, tukafanya na mkutano pale chini. Hali ya daraja ilikuwa ni mbaya sana, nafikiri mnakumbuka. Serikali ikafanya jitihada za kurejesha mawasiliano. Mtaona pale kuna makaravati ya chuma ya mabati pale, na yenyewe yakasombwa na maji. Kweli si kweli? Lakini kwa sababu serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameapa kuwatumikia Watanzania bila kujali wako Tungamalenga, wako Iringa mjini, wako wapi, rais wetu ameleta tena fedha nyingine kwa ajili ya kazi mnayoiona inayoendelea kufanyika hapa, takribani shilingi milioni 900. Piga makofi kwa rais wetu.